Naomba unionyeshe kitabu gani, hadithi ipi inasema kwamba maneno kwamba mimi nikitoka bila ruksa yako wewe nitalaaniwa. Navoenda mpaka navorudi. Kwanza naomba hata usinichanganye kabisa hapa sasa hivi. Naomba nikaandae zangu futari maana wewe nikiendelea kukusikiliza hapa.
Futari?
Leo Jumatatu kwani hujui?
Alikupa ruksa kufunga wewe nani?
Mungu wangu. Kufunga ruksa. Mungu wangu, nimeshuhudia mengi lakini hili nilikuwa bado sijalishuhudia. Kufunga ruksa. Leo Jumatatu mimi nimefunga suna mume wangu. Kweli tena na kufunga mambo ya Mungu mpaka niombe ruksa kwako. Nimefunga kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu wangu mimi. Mume wangu kweli mpaka nikuombe ruksa. Hii dini. Mbona inakuwa ndefu? Kwanza ushehe wa mume wangu umeanza lini wewe?
Vipi? Kwema lakini?
Kwema. Za kazi ni
Salama. Sawa.
Namshukuru Mungu kwema.
Shinda salama. Vipi, ulikuwa jikoni unapika?
Nilikuwa naandaa kwa chakula.
Bwana Kinje?
Ndio chifu.
Huyu ni mke wangu. Malkia wa moyo wangu. Mke wangu. Huyu anaitwa Kinje. Ni general manager wa kampuni yetu.
Yaani mnafanya kazi sehemu moja?
Ndio. Yeye ni msaidizi wangu. Mke wangu.
Abe mume.
Mgeni anahitaji chochote? Bwana, kuna maji, kuna soda, kuna juisi.
Sawa sawa. Shemeji, nitashukuru sana kama utaniletea maji ya baridi. Nitafurahi zaidi.
Nimesema ya baridi?
Maji ya baridi, niletee maji ya baridi.
Sawa.
Na kulingana na uaminifu wao kwetu, lazima tuwape kitu kinachostahili. Lazima tuhakikishe hii issue imetiki. Mke wangu.
Abe mume.
Sasa nafikiri mgeni hatakiwi kuondoka hivi hivi.
Kweli.
Nikuruhusu sasa uende ukaendelee na shughuli ulizokuwa nazo. Wahi kidogo angalau kututengenezea chochote kitu kizito tumboni.
Sawa mume wangu, asante. Mimi nikaendelea.
Asante.
Asante sana.
Niko jikoni shemeji.
Haina shida shemeji.
Labda nikwambie kitu kimoja ambacho ufahamu. Maendeleo ili yaje kwa kasi na uweze kudhibiti uchumi, ni lazima upate mke sahihi kwenye maisha yako. Huu ni ushauri wangu ndugu yangu, na wewe inabidi uingie kwenye majukumu hayo. Tafuta mwanamke uoe, utakuja kuona raha ya mke.
Chifu, ninashukuru sana lakini mimi bado nipo kwenye vitu sana.
Wewe yale mawazo uliokuwa unaniambia unaniambia, utamfikiria mpaka lini?
Wanawake jamani. Ndio wanawake wanyenyekeni waume zenu, pepo zenu ziko miguuni mwao. Kwa wanaume hawa ndoa hizi jamani, pepo hii ishaanza kunishinda mimi. Yaani mtu unafanya kazi masaa yote, toka nimeamka asubuhi hapa sijapata hata muda wa kupumzika. Hapa ndo kwanza bado nashughulika na kazi za humu ndani. Hata fanya kazi sijaletewa. Yaani kiukweli mimi nachoka, nachoka, nachoka. Kama ndo pepo ngumu hivi, kiukweli mimi naachana nayo, ndoa nakimbia. Nimalize zangu kufanya usafi hapa, nikaangalia vipindi vyangu ninavyovipenda. Ni kazi ya kazi.
Hivi dogo, kojoa huko kojoa kwa aina gani?
Kwa nini?
Nusu saa nzima nimekaa hapa na kusubiri umeenda kukojoa.
Saa zipi? Dakika 2 tu hapo nimeenda mara moja na kurudi naye.
Yaani mimi umenikalisha hapo na nichomesha mahindi, watu wanapita wananishangaa. Nisikilize masuala yako mengine, kama unajua una mambo yako, usiniambie nikusindikize, umesikia? Kama unajua una mambo yako usiniambie nikusindikize. So unanikalisha hapa mimi unanichomesha mahindi tu hapa, mtu mzima ankaa chini hapa. Unanishangaa tu hapa.
Acha kulalamika, tuondoke. Au mahindi uliyachoma mimi sioni, tuondoke basi. Kwa tunaondoka ama unaendelea kukaa?
Jeuri. Shida ujeuri tu.
Kwa heri, hauna shida ya kuondoka. Ungechomesha mahindi ungeendelea kukaa hapa, tuondoke.
Salamu alaikum warahmatullahi, mke wangu.
Waalaikum salaam.
Vipi hali za hapa nyumbani? Salama?
Kwema.
Naendeleaje hapa nyumbani?
Naendelea vizuri.
Mke wangu. Mke wangu.
Nini naye? Huoni kwa naangalia TV unasemaje?
Kwani leo hapa nyumbani hatuli?
Umeenda kuangalia jikoni chakula hamna? Au ulikuwa unataka nikuwekee hapa? Mimi huyu mmoja nifue, nioshe vyombo, nifanye usafi, nikupikie na kukuwekea mezani nikuwekee. Yaani wewe kwenda kuchukua tu chakula mezani ule basi nione huruma.
Lakini mke wangu, ninapotoka hapa ndani kwenda mahangaikoni, napatana na changamoto nyingi. Kuna changamoto za wanadamu, changamoto za magari, changamoto nyingi za ulimwengu. Kwenda kukutafutia wewe ili kukuletea hapa ndani mke wangu. Sasa leo hii imekuwa mimi nafika hapa ndani na mizigo mkononi, kupokea hunipokei. Hivi ni imani gani ambayo unayo mke wangu? Hukuwa hivi. Hata nashangaa mke wangu. Ninaporudi hapa ile hekima ya mwanzo huna. Kunipokea mizigo hunipokei. Haki yangu iko wapi kwako mke wangu?
Haki ipi? Haki kupokelewa? Haki kupikiwa? Haki kutengewa? Kwa haki ipi unayozungumzia? Haki ipi ambayo huipati humu ndani wewe mwanaume wewe? Naomba unipumzishe, sitaki maneno na wewe.
Lakini mke wangu.
Lakini nini? Jamani, hizo lakini lakini zinatoka wapi? Hivi mwanaume hata siku moja huwezi kunipumzisha tu mie? Wewe umeniona humu ndani mimi kufanya kazi? Hata mfanya kazi humu ndani hujaniletea. Kazi zote nafanya mwenyewe. Mara moja tu kwenda kuchukua chakula ndio ushaanza kupiga makelele hapa. Hata kama tuseme hiyo dini, eh? Dini ndio inaruhusu mwanamke aonewe kama hivi. Mwanamke asipate nafasi hata ya kupumzika. Nimechoka. Yaani nimechoka mimi. Najuta. Hizi kelele zote zinatoka wapi? Yaani unaona na enjoy sana kuangalia hii TV hapa. Na miriboti hapo angalia TV enjoy.
Kaka, kutokana na magomvi gomvi yetu yote yale, maswaibu swaibu yote yale, naomba tuyamalize. Nimekuja hapa kuambia swala moja tu la mwipo wako kapata mchumba. Mchumba mwenyewe ni mtoto wa Mwamba, mzee Mwamba. Nadhani unamfahamu huyo kijana. Kaleta posa, anataka kumchumbia huyo mwipo wako vijana. Sasa kama wewe ni kakaangu, mimi sina mme, na wewe ndo mjomba wake.
Pamoja kukupa hizo taarifa.
Okay, sawa. Haina shida. Nitajitahidi kwa kadri niwezavyo. Japokuwa kesho nilikuwa na ratiba zangu zingine. Umesema saa ngapi?
Saa 4 hivi. Majira ya saa 4.
Saa 4 asubuhi. Haina shida, nitakuja. Ondoa shaka kuhusu.
Kaka, mbona saizi naona kama umebadilika sana? Kutokana na wewe mwanamke wako. Naona ndugu zake wako kibao ndani. Wewe ni kibao, mimi hata nafasi unipi. Unakuwa unaongea kwa dharau vile. Ujue mimi nakubeba sana mgongoni hapa. Na nimeuza sana chapati bagia kukusomesha wewe. Au kwa sababu na hiyo elimu uliyopata ndio unanidharau mimi dada yako.
Naomba unisikilize kwa makini. Kwa nini unapenda sana maneno maneno sana? Eh? Ndio maana uwaga sipendi wewe uje hapa. Sababu ya maneno maneno yako wewe. Kama unaona mgongo ndio sababu, mimi mwenyewe nina mgongo, naweza nikakubeba pia. Nikakurudisha hadi kwako huko ulipotoka. Naomba tuheshimiane basi.
Kinje,
Ishia hapo hapo Samira. Hakuna kitu kimeniumiza kama nilivyokuta hapa afu naambiwa wewe ndo mke wa bosi wangu. Imeniumiza sana Samira. Oh, unajua ni jinsi gani tulivyokuwa tunapendana mimi na wewe. Nimekutafuta mno. Kumbe ulikuwa una mpango mbadala ambao ulichonifanyia sasa.
huelewi chochote Kinje. Babangu mimi alifariki. Mjini hapa tulikosa msaada Kinje. Ikabidi tuondoke tuende kuishi kijijini kwao mama. Na isitoshe, nilikupigia sana simu yako Kinje, ulikuwa hupatikani. Pamoja na hayo yote, nilirudi mjini. Nilikuja mpaka nyumbani kwenu. Sikupata ushirikiano wa mtu yoyote Kinje. Ndipo hapo nilipokutana na Zumbe akanioa. Unahisi mimi ningefanya nini? Unahisi ningeenda wapi?
Nilikuwa na kitu nataka nikuulize. Mimi bado nipo ndani ya moyo wako? Bila shaka macho yako yanaashiria kile kilichopo ndani ya moyo wako.
Kwa sasa mimi ni mke wa mtu.
Hata kama Samira, nadhani unajua ni hadi ngapi mimi na wewe tulivyokeana, tulivyokuwa tunapendana mimi na wewe. Tulipanga vitu vingi, lakini kwa sasa penzi letu limezima kama mshumaa saa 12. Na kwangu imenitoa kabisa kwenye mazingira. Sikutegemea kama hichi kitu ingetokea kwa sasa. Lakini Samira, hatuwezi kuvunja ahadi yetu mimi na wewe. Nadhani unajua jinsi gani tulivyokuwa tunapendana mimi na wewe.